Karima Story kupitia ukurasa wake wa Instagram ameibuka na hii story hapa ya Yammi pamoja na huyo mchizi ambaye ni Muhindi huyo kama sikosei, au sio? Ya Muhindi huyo. Karima Story bwana anadai kuwa huyu ndo jamaa ambaye alikuwa anagombaniwa kipindi kile, Yammi pamoja na Gachi ambaye walikuwa wanamuita Mubaba. Sasa huyu ndo alikuwa ni yule Mubaba sponsor ambaye alikuwa akigombaniwa na Yammi pamoja na Official Gachi, wakapelekana mpaka mambo ya mapolisi na nini, unajua zile. Story ilikuwa ni kubwa sana, niweza kukusogezea yote. Sasa huyu ndo yule jamaa ambaye walikuwa wakimgombania huyo Muhindi huyo. Na Karima Story bwana hapa amepost na kusema kumekucha, mmelala mna raha gani? Penzi limekolea nazi huku. Huyu kaka ndo yule shombe shombe waliokuwa wanamgombania Yammi na Gachi. Maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli, kila mmoja amezungumza lake, ambapo huyu hapa anasema dadi, huyu ndo dadi ya walikuwa wanamuitaga dadi, sasa huyu ndo yule dadi. Huyu akaja akasema e bwana we. Huyu akaja akasema kwamba thank you daddy. Huyu akaja akasema thank you. Huyu anasema kwamba nyie mna uhakika huyu ni Muhindi ama kapaka dawa ya nywele? Huyu akaja akasema kwani hawa ni wakina nani? Kwa sababu kwamba Wahindi kwa shoti kati, hapo kwisha. Wahindi kwa shortcut hapo kwisha. Akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwa hiyo mshindi ni Yammi sio? Huyu akaja akasema kwamba hii ni kasheshe, akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema haya, rudisha meno ndani. Huyu akaja akasema anaumia mimi, bado nipo safarini. Naomba uniache. Kwa sababu kwamba daddy is typing. Huyu akaja akasema kwamba acha ni focus na mapishi yangu tu. Huyu akaja akasema kwamba Mwarabu wa kuchovya kwenye moja na mbili. Huyu anasema kwamba aliyegundua mapenzi alipendwa na nani? Huyu akaja akasema huyu naye yupo kama shoga yangu. Akipata uhusiano bila kuposti anaona apendwi. Huyu akaja akasema kwamba hawajui kuficha kinachowapa furaha. Huyu anasema mbona povu jamani, mbona povu jamani, kaweka emoji za kucheka kweli kweli. Huyu anasema sie tuna matumbo tunashikwa na homa tu na sio kushikwa viuno. Sie tuna matumbo tunashikwa na homa tu na sio kushikwa viuno. Huyu akaja akasema nimecheka kweli kweli. Huyu akaja sasa pia kwamba nasemaje huyu? Anasema jimu ile flat tummy. Huyu akaja akasema kwamba kama mataila. Huyu akaja akasema kwamba we mjinga, we mjinga umewaza kama mimi. Anasema yani kama wamechanganyikiwa vile. Huyu anasema nimecheka kwa sauti kweli kweli. Huyu anasema hicho kiwimbo kinalia kwa mbali, mbona kama kipya, achia chuma hicho. Huyu anasema kwamba nimeitafuta hii comment nimekoswa. Huyu anasema kwamba ila hilo neno daddy limekaa kinafiki sana kama vile BFF. Paula alimwambiaga Rayvanny I love you daddy. Huyu akaja akasema kaa wehu. Huyu akaja akasema daddy alafu ana kuvua chupi kweli. Huyu akaja akasema kwamba thank you daddy. Huyu akaja akasema kuwa huyo ndo maana Mbosso alimuacha, hajuagi kuficha kinachompa furaha. Huyu anasema kwamba usiwaoneshe watu ng'ombe anayekupa maziwa wanamuua. Huyu akaja akasema we naye Mbosso ilikuwa ni nyimbo tu, kwa sababu kwamba unatoka bongo nini? Walipendana na Mbosso, huyo binti ni kama kachachuka hivi. Anasema angekuwa wa akili mahusiano asingekuwa, kwamba angekuwa wa akili mahusiano asingekuwa anayaweka public, angeaficha na muziki kwa sababu ni msanii mzuri sana. Huyu akaja akasema furaha haijifiche jamani, mwacha enjoy. Kwa sababu kwamba kaka, kwa sisi wanawake si vizuri kuonesha kila kitu. Isitoshe huyo umri wake bado mdogo, ataonesha wangapi na ni msanii. Unakuta hizo video zina hifadhiwa, ukifuatilia huyo alikuwa mpenzi wa msanii mwenzake akamwacha yeye ndo kwamba akamwacha yeye ndo hataachwa. Anasema kwamba ni ushauri tu tunampa.
Huyu anasema Mbosso nakataa kwamba Mbosso nakataa mpaka nakufa. Sio kweli bwana, ile ilikuwa ni kiki tu ya nyimbo. Anasema mimi natokea huku Iran ndani ndani huku, nimekuja usiku tu na basi la nyanya. Huyu akaja akasema we naye mapenzi ya watu wangapi unayajua hapa mtandaoni? Mbona wengi tu wanapostiana tu. Usipangie watu maisha, waache watu wa enjoy na kile kinachowapa furaha. Huyu anasema kuwa hayatuhusu sisi, watajuana wenyewe huko. Huyu anasema hilo nalo neno. Huyu akaja akasema kwamba si ndio? Kasa kwamba Mungu nipe Mwarabu toleo la mwisho kama huyu. Anasema kwamba naahidi kutulia. Huyu akaja akasema mama yako ataweza kuwalea machotara. Huyu anasema kwani uliambiwa wanataka kuwa na watoto? Huyu akaja akasema kwamba mbona kama ponjoro. Huyu akaja akasema kwamba thank you. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba isee kanjibai wa kuchovya kwenye 1 na 2. Huyu akaja akasema isee haka katoto kana fosi kweli kuwa kastaa. Huyu anasema kwamba dadi anaonekana hatokaa sana kwa Yammi. Huyu akaja akasema baba kwamba baba hana thank you daddy nyingi sana. Huyu anasema kwamba kama wewe tu Pipi Jojo. Huyu akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba mtoto anaki langa huyu. Kwa sababu kwamba wewe unasoma komenti hii, Mungu akutangulie katika kila jambo la maisha yako. Huyu akaja akasema kuwa wewe unasoma hii, Mungu akutangulie katika milango yako ya baraka na mafanikio. Mungu akufungulie milango ya baraka na mafanikio. Okay. Kwa hiyo akasema kwamba zamani nikiwa mjinga nimewahi mkataa mtu kisa nina mtu. Huyu akaja akasema kwamba ukasahau una chemba 4 za moyo, unaweza kuhifadhi watu 4 pia.